Habari. Naomba unisaidie zile pale nyanya za 300, nyanya chungu na kitunguu.
Ehe. Nyanya chungu hizi za 300 na nyanya maji za 300. Ah, okay, nakuwekea sasa hivi hapa.
Kaka, mimi sina hela hapa, nimesahau nyumbani.
Yeah, sister. Naomba ulipie hivi vitu kabla sijakupigia kelele za wizi hapa.
Ndugu yangu, mimi hapa nimekuita na mazungumzo na wewe, nahitaji tuzungumze. Mimi unaniona ni askari mpelelezi kuhusu matukio yanayotokea hapa mtaani. Nimekaa nimefikiri, nimeona wewe unaweza ukanisaidia katika hii kazi yangu, kwa sababu wewe ni mwenyeji sana katika mtaa na unafahamika na watu wengi sana. Kama ukifanikisha kunipelelezea kuhusu tukio la mama Mtukutu,
Sasa unaniambia nimpeleleze mama Mtukutu kwa hii tukio ambalo lilotokea kwa wakati huo, wakati unafahamu kabisa kwamba mama Mtukutu ndo alopotea, alafu nimpeleleze vipi sasa? Alafu ndugu, unanipa mimi kazi ya upelelezi wakati mimi si askari. Hivi unahisi labda mimi naweza nikafanya hiyo kazi?
ukabahatika kupata taarifa yoyote ile, basi mimi nakuahidi nitakuwa nakulipa 200,000 kwa kila taarifa utakayokuwa unaniletea.
Acha bwana. Yaani katika watu ambao leo wameongea kitu cha kipuuzi, kwa sababu huo ni mfano jue. Jumbe juzi hapa alikuja hapa akaniambia, oh, kama unaweza kumaliza kreti mbili za bia basi ukiweza kuzimaliza kreti mbili za bia nakupa 200,000. Nikampigia kreti mbili za bia na nikaagiza konyagi mbili nikazipiga. Umeona bwana? Namwambia kuhusu pesa, Jumbe kaingilia hapa, katokea hapa. Kaingilia hapa, mwisho wa siku tukashikana tukapasuana na chupa. Wewe ndio unataka kuniletea hizo hadithi sasa.
Sikiliza nikwambie, sawa? Kuhusu hilo ondoa hofu. Umeona hii pesa? Hii ni 50,000. Lakini hii ni kwa ajili tu ya matumizi ya kawaida. Ukiniletea taarifa basi nitakupa 200,000 yako ambayo tuliokubaliana. Sikiliza nikwambie, sawa? Kikubwa tu ninachohitaji mimi uweze kunipa uhakika kazi yangu utaifanya kama inavyohitajika. Kama uhakika huo upo, hiyo hela sio shida.
Wewe umesema kwamba kila ripoti maanake nitakaileta utanipa 200,000.
Ndio.
Basi mimi ripoti lazima niipate. Mimi nitakachokifanya inabidi mimi mazingatio tu ya pesa. Nikipata mazingatio ya pesa, taarifa utazipata tu.
Sasa sikiliza. Twende pale tukawakilishe. Nitakulipia madeni yote ambayo unaodaiwa pale. Na hata ukitaka uweze kupata nyingine moja moto moja baridi, ondoa hofu. Kikubwa tu kazi yangu ifanye vizuri.
Bwana, na wewe maneno mengi, hebu twende basi.
Mtukutu. Eh, eh, eh. Mm-hmm. Eh, eh. MTUKUTU, MTUKUTU, MTUKUTU.
Mani, nilichokuitia hapa. Wewe unajua bana, au mambo yako ukwadi wako mimi siyapendi. Wewe unajua yule unayemfanyia ukwadi mume wake mimi ni rafiki yangu sana. Hilo unalijua? Eh? Na kwa nini unafanya mambo hayo?
Kwa hiyo nikusaidiaje kimfano? Eh? Nikusaidiaje? Habari ya kuniambia kuhusu huyo jamaa sijui mshikaji, wewe hayakuhusu. Wewe ni mtoto wa kiume, afu mtoto wa kiume umeumbiwa na kaba. Hichi kikoromeo umepewa kwa ajili ya nini?
Hapo nilikuwa sijakuona, ndio maana unagubu. Mfuko huu mbona kama huna kitu? Asubuhi yote hii umetoka wapi? Eh?
Mwenzako si amenilamba huko.
Nini tena?
Siku zote namtegemea Mtukutu kwenda kuniibia gengeni, Mtukutu hayupo kote. Nikabidi nijitutumue mwenzangu niende mwenyewe kwenda kufanya shughuli ya kuiba. Nikakutwa na miogo miwili kwenye mfuko. Kudadeki. Muuza genge alichokifanya kaninyang'anya vile vitu ambavyo nimeviagiza na ile miogo. Ila kilichonisaidia, unajua tena watoto wa kike kujiongeza.
Mshikaji hapo kwa malaya yule. Kama nakuona unavyo
Nilimpa namba za simu tu moja tu.
kama na mshikaji anavyopenda mademu yule, kama nakuona unavyokuwa unajibinua binua.
Hebu niangalia anatokaje hapa. Eh? Hawezi kuchomoka.
Ila ipo siku kitakulamba, kuwa makini.
Ah, wapi? Kinilambe mimi? Labda kiwalambe watu wengine huko, lakini sio mimi.
Hey, hey, hey. Mm-hmm. Hey, hey. MTUKUTU, MTUKUTU.
Shoga yangu ndio umepanga humu ndani kwa kina Toto Mtukutu.
Yeah,
Na kuonea mpaka huruma. Ila nasikia Mtukutu amehama.
ndio amehama.
Sasa mbona sijaona hata gari kuja kupakia pakia vitu vya kina Mtukutu? Eh?
Wale wamehama wameniachia vitu. Dalali yeye kasema kwanza hamna shida yoyote. Kwa hiyo wamehama bila kuchukua vitu, vitu wameviacha ndani. Kwa maana mimi nimeingia ila nimewalipa kodi ya miezi 6. Yaani nimewalipa kodi ya miezi 6, huwezi amini basi.
Kwa hiyo umeachiwa na vitu ndani. Kwa hiyo unatumia kitanda cha kina Mtukutu, vikombe vya kina Mtukutu, kila kitu humo ndani vinavyotumia ni vya Mtukutu.
Yeah, of course. Because dalali mwenyewe kwanza akasema hamna shida. Kwa hiyo sioni shida yoyote kwa sababu dalali mwenyewe kasema hamna shida. Na yeye dalali unajua dalali anajulikana masuala ya serikali za mitaa.
Yaani hiyo miezi 6 hiyo haitafika. 1 week hapa unaondoka nginja nginja. Hiyo hela yako utaionea huruma.
Huruma ya nini sasa? Kwa sababu nimelipa kodi ya miezi 6 na nimelipa kihalali kabisa. Sio kama nimeenda kumchukua labda dalali wa kiholelaholela. Dalali ambaye anajulikana serikali ya mtaa na nimeandikishiwa mkataba. Kwa hiyo niogope kwa lipi sasa?
Walikuwepo wenzio nao walisema maneno hayo hayo, sio kwa mimi, sio kwa mimi, ila walitolewa hapa kama sijui kitu gani.
Na ugonjwa ulipata wapi uje unipe mie? Kukupenda takupenda ila ukiwa baili takupa. MTUKUTU, MTUKUTU. Hey, hey, hey. Mm-hmm. Hey, hey. MTUKUTU, MTUKUTU, MTUKUTU. Hey, hey, hey.
Hapa ndipo anapokaa Mtukutu.
Yeah, ila kwa sasa naishi mimi.
Una muda gani hapa?
1 week.
Je, unamfahamu mamake Mtukutu?
Kiasi.
Sawa.
Hiki kitu ndio nilichokuwa nakikataa toka mwanzo. Lakini huyu dalali huyu kaning'ang'aniza chumba kizuri, chumba kizuri. Sasa ona sasa hivi amenikuta mambo kama haya. Hata sijui nifanyaje Mungu wangu.
Wewe subiri hapo. Subiri bwana. Tulia kwanza. Sikia. Unaambiwa bamba digwa mchuzi itika. Mama, nilikuja kufuata hapa, mimi sikuja kufuata maneno. Naomba nipe changu niondoke. Nipe hela yangu nusu iliyobaki ya udalali.
Tena unajua nilikuwa nakutafuta sana wewe.
Ndio umenipata. Nipe changu naondoka.
Yaani toka umenipangisha katika hili jumba lako, sili, sinywi, silali, sihemi, sipumui. Jamani, yaani mpaka nimechoka. Na hela nimekulipa miezi 6. Haya unataka hela gani unataka wewe sasa hivi? Unataka hela gani?
Sikia. Hivi ningekuwa nimekupangisha pale hapa Msimbazi kipindi cha mafuriko, ungelalamika vipi? Wewe nisikilize kwanza. Nikuleta sehemu ya amani, sehemu ambayo haijai maji na jaa maneno. Wewe maneno unaogopa. Unaogopa maneno? Na ndio maana toka mwanzo nilikuja na msemo wangu kwamba baba Digwa mchuzi uitika. Unajua. Naomba pesa yangu. Na imani kwamba wote tulikuwepo hapa ni watu wa eneo hili ambapo tunapoishi. Ndio? Nikisema kwamba ni watu ambao eneo hili ambapo tunapoishi, sister hapo na imani huyu mtu kwako sio sura ngeni.
Ya, kwa sura namfahamu ila simjui vizuri. Nilishawahi kuonana naye siku moja tu.
Okay. Basi bwana yule mgeni pale anaitwa Januari, ni kijana mwenzetu, lakini yuko hapa kwa sababu moja tu ya kufanya uchunguzi kwa lile tukio ambalo lilifanyaje lilotokea, kwa sababu ni tukio ambalo limetokea, lakini ndani yake juu ya lile tukio ina maana hatufahamu yule mama yake mtukutu kwamba yuko wapi. Sawa, maana ni mtu ambaye amepotea ghafla na akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo familia kama familia amekuja kwa ajili ya kutusapoti ama kutusaidia ili tupate kujua kwamba amepotea katika mazingira gani. Au mnasemaje ndugu zangu?